Nitakuwekea mgongo na imondo tena. Ah! Na ndio maana Eriko alikuwa anasema hii mambo. Hii mambo ya ngoja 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 Eriko, ngoja ngoja kwanza Eriko.
Si ukweli. Si ukweli.
Ngoja kwanza Eriko, ngoja kwanza.
Si ukweli.
Ngoja tu kwanza. Sawa sawa Eriko. Tuendelee pale chini kwanza tuone inaenda aje. Kwa sababu akasema pastor akasema ndio nitakuja mapema. Kwanza akasema utapika saa ngapi? Akasema itakuwa ni jioni. Akauliza bwanako atakuwa? Akasema hatakuwa amefika. Hizo ndio siko pale. Akasema hatakuwa amefika, so akasema wewe kuja tu harakisha, ataingia usiku saa 3. So Sophie, hapa ndio shida iko.
Wewe si unipe simu yangu.
Hapo ndio shida iko sasa Sophie. Hi guys. Again this is Mpole and this Patanisho show. Na show ambayo inaleta watu wenye wamekosana pamoja. Na leo bado tuko kwa hii patanisho ya Eriko na Sophie. Kumbuka kwamba tuliachia mahali penye kulikuwa na message, inaitwa message, kwa sababu message simu ikazima. So leo nimejaribu nikachachi simu ili sasa nikuje tuangalie hizi messages za pastor. Sophie, ukaje?
Kwa poa.
Unakumbuka vile tuliachana mambo ya simu ilizima. So leo nimeichachi iko na moto. So nimeona iko na pattern, niliweka pattern kubwa, sijui ni pattern gani. Sasa niweke pattern ili tuweze kusoma message ya Eriko akiwa pasikie. Eriko ukaje?
Niko poa.
Uko poa? So tumengojea message, si ndio?
Ndio nangojea, lakini siku ile nilikuwa nakushuku.
Yeah.
Ni kama ulikuwa upande yake.
Mimi? Hapana, sasa niko upande wake aje?
Leo simu ikaisha moto tena.
Hapana, leo ni sasa ni pattern.
Nitakusukuma sijui hata utaanguka wapi.
Hapa leo sasa ni pattern. So sasa tuweke sasa pattern kidogo.
Leo
Tuweke pattern kama iko tu hapa. Tuweke pattern tuongoje tuone message eh?
Hii ni simu yangu.
Pattern. Sio ni yako bado, nilienda tu kucharge. Tunakumbuka nikisema naenda kucharge simu.
Pata nimekataa.
Tena yako inakataa pattern na wewe ndio uliweka pattern.
Wewe ndio umebadilisha.
ako na mchezo huyu.
Sasa nilibadilisha. Kwani mimi najua pattern yako? Sophie.
Haya.
Weka pattern tuone tafadhali tuone.
Sitaki kukasirika saa hii.
Ngoja tu Eriko. Kwa tumpole. Ngoja tusimama tu kidogo tungoje.
Okay.
Tungoje pattern ya. Tunataka tuone tu hiyo ilikuwa kwa message tu, kwa message. Iko sawa? Ameweka pa.
Na mbona alikuwa anasema haitoki?
Unajua ni inaonekana kuna mambo mazuri hapa. Wacha sasa tuanze message. Sawa sawa. Tusikie yenye walikuwa wanacharge na pastor na pastor, si ndio?
Lakini uniangalie kama hizo message hiyo ya kuku kama iko.
Yeah. So hii message ya kwanza ilikuwa hi. Ndio hapa ilikuwa hi. Sofia akajibu hi tu, sijui ni ya pastor sijui. Akasema Bwana asifiwe, huyu akasema asifiwe Mwokozi. Lakini pale chini unaona akaanza kuingia mambo mengine ati Sophie message inasema aje? Ati hi baby. Ama ati hi baby ama ni aje? Pastor. Ama wewe si pastor?
Ati umesema?
Ati hi. Ngoja kidogo.
Ah ah.
Ati hi, wewe kajibu leo nitapika kuku.
Ngoja.
Ukuje.
Na nilijua ni
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Sophie, kumbe wewe ndio ulikuwa unaita pastor kuje kosi ya kuku ama?
Mimi sikumuita.
Kosi nimeona hapo umesema hi pastor, leo napika kuku, kuja nitakuwekea mgongo na imondo tena.
mbona amemuita be?
Ah! Na ndio maana Eriko alikuwa anasema hii mambo. Hii mambo ya ngoja, ngoja, ngoja Eriko, ngoja, ngoja kwanza Eriko.
Si ukweli. Si ukweli.
Ngoja kwanza Eriko, ngoja kwanza.
Si ukweli.
Ngoja tu kwanza. Sawa sawa Eriko. Tuendelee pale chini kwanza tuone inaenda aje. Kwa sababu akasema pastor akasema ndio nitakuja mapema. Kwanza akasema utapika saa ngapi? Akasema itakuwa ni jioni. Akauliza bwanako atakuwa? Akasema hatakuwa amefika. Hizo ndio siko pale. Akasema hatakuwa amefika, so akasema wewe kuja tu harakisha, ataingia usiku saa 3. So Sophie, hapa ndio shida iko.
Wewe si unipe simu yangu.
Hapo ndio shida iko sasa Sophie. Mpenzi mtazamaji, hapo mnaona ni message huyu ndio alikuwa anaita pastor akikuja.
Nilijua.
Sophie, sasa umekubali sasa, umekubali sasa.
Nilijua.
Umekubali kwamba ndio uliita pastor akuje.
Sijakubali.
Na hizi message kwani zili ama mimi ndio nimeedit nikaweka pale.
Yaani
Na wewe ndio umeweka pattern ndio nikaingia kwa message.
mbona pastor anamuita babe? Mbona mnaitana na pastor babe?
Kwani mambo ya pastor nilikuuliza mapema, hii mambo ya pastor inaenda aje? Wewe hukunijibu pale. Si nikuuliza mapema? Hii tumesema neno mapema. Sasa hii angaza hii message sasa imetambulika pale.
Unaweza?
Iko aje sasa?
Babe, tunaweza ongelea kwa hao.
Hapana.
Nataka tumalize saa hizi mkienda sasa mkienda ni
Hiyo wakati nilitaka tuongelee kwa hao ulikataa. So niruhusu nimfunze huyu mtu lesson.
hapana, hapana Eriko, hapana, sitaruhusu saa hizi.
Mbona anaitana na pastor babe?
Unajua ndio mimi nataka kujua pale ilifika aje ndio kaanza kuitana babe na pastor.
Haya, makosa ingine yenye amefanya, mwambie afanye hivi mkono.
Ehe. Ehe.
Mwambie afanye hivi mkono.
Fanyaje?
Ring ilienda wapi?
Aya. Ring tena hauna ring. So ring ilienda wapi ring?
Ilienda wapi?
Iko kwa nyumba.
Iko kwa nyumba, mbona ulitoa?
Nyumba gani? Nyumba gani? Kwa pasta.
Ama ulipatia nyumba ndiyo anavaa?
Kwa pasta.
Hapana.
Nilimvalishia kwa kanisa mbele ya watu 2,500.
Akatoa mbele ya mtu mmoja.
Akatoa mbele ya mtu mmoja.
Sophie.
Ilienda wapi? Iko kwa nyumba ya nani?
Aya Sophie. Kidogo mimi nataka, unajua leo nataka tumalize mambo yenu, si ndio? Sisi kuja kumaliza. Omba msamaha Bwana Eriko akapa, tuone kazi za kusamea ili muweze kurudiana. Omba msamaha. Twende kazi.
Babe.
Ehe.
Najua nimekukosea, unaweza nisamehe please. Please.
Okay, nitakusamee, lakini mlianzana aje ndio mkafikishana kwa pastor kuitana babe? Sasa ukiwa umekaa kanisani mbele, we umekaa hapo kwa sababu we ni mama ya kanisa, huwa akihubiri. No wonder sometimes anaweza kuwa anahubiri alafu anafika mahali anakata tu mahubiri ghafla, unashinda kumbe huwa mnakuwa mmeangaliana wenyewe, mnajua vile hiyo ubebo inakuja.
Ngoje kidogo Eriko, ati mahubiri ikienda inakatika.
Anafika mahali tu anakatisha mahubiri ghafla.
Ehe. Mhm.
Saa ile anaanza akitoa mfano anatolea kwa mama kanisa.
Mm. Oh, ehe.
Sasa anachanganyikiwa, nafikiri kumbe ubebu iko ndani.
Mm.
Yeah.
Sasa unaona pale kumbe kunakuwa na hivi kuna kuanga dalili, unajua wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Kumbe kunakuwa mawingu imetanda hatujui.
Hapana, simwachane na story babe, nakupenda. Nisamehe tu.
Na unajua
Nimekumiss.
Eriko.
Nimekumiss.
Eriko.
yes.
Hapo hii mambo yenu si rahisi na si ngumu. Si rahisi na si ngumu.
Si ngumu.
Si ngumu. Bibi yako ndiye amekuomba msamaha.
Babe, please.
Ameomba, alikosea, anajua alikosea. Oto ametupika chenga, akatupeleka huko, akatupeleka lakini ametuleta hapa.
Sasa imagine wakati nilikuwa tu, yani hata angeniambia tu mapema wakati nilimuuliza hii story, tungemaliza kitambo, lakini ametuzungusha, akatupeleka chini, tukaenda juu, mara anataka kunipiga.
Eh. Ingekuwa mambo tu lakini ni ukweli.
Sasa hata kama ni wewe anataka kwenda ushago.
Akachukua risiti anaenda ushago. Tukachukua risiti sijui tuli
Sasa kama hata tungemnyang'anya hiyo receipt na simu hata sijui, lakini hata labda wangeenda Mombasa na pasta
Unajua angekuwa ameenda na pasta. So mlikuwa mmepanga na pasta uende na yeye, si ndio? Ulikuwa umepanga na pasta kwa sababu ulikuwa umeamua unaenda. Ama pasta ako huko?
Sijui uko wapi sasa.
Hujua ako wapi? So sasa hivi tunaongea hivi, mmekatisha maongezi kati yako na pasta.
Huwa siongei naye. Ulienda na simu yangu.
Unajua labda uko na nini? Si nikupatia katururu. Labda ulikuwa unaongea naye na hatujui.
Seolele katuru na laini.
Labda umepanga mambo mengine ya kwenda Nigeria na sisi hatujui, ama umeenda Amerika na hatujui.
Huwa siongei na yeye.
Haongee naye. Unaapa ya kwamba hauongei naye. Unajua watu wenye wanakusikiliza hapa ni milioni kama 10 wanakusikiliza hapa. Sawa Eriko? Ni milioni 10 wanamsikiliza hapa sasa hivi.
Najua.
So I hope bibi yako ameapa mbele ya watu milioni 10 hapa.
Kabla hape ndugu yangu lazima akubali sasa vile nilisema mwanzo, namhamisha kanisa.
Yes.
Hiyo nayo akipinga basi mimi sioni haja ya kurudi pamoja.
Yeah. Sophie, hapo unaonaje? Mambo ya kubadilisha kanisa ukaje?
Niko sawa, chochote chenye atasema ndafanya.
Kwa Eriko anasema ako tayari kukusamea kama tu utabadilisha kanisa. Utabadilisha kanisa. Na mahusiano kati yao na pasta itaisha. Unajua Eriko hata kubadilisha kanisa kama hujakata uhusiano na pasta, unaona line nyingine, si ndio?
Namnunulia laini, nanunua laini nyingine. Hiyo tunatupa.
Oh, sasa hiyo line unatupa, si ndio? Utaruhusu kutupwa hiyo line ya kwanza? Utaruhusu, si ndio? Unajua kitu muhimu ni kwamba mimi nataka muishi maisha mema, muendelee na ndoa yenu idumu. Kwa sababu mjaanza kuishi jana.
Imagine.
Ni watu wa kitambo. Mbona pasta anakuja anaingilia?
Lakini alianza kitambo, ni kama ilianza kitambo.
Ni kama ya kitambo, si ndio?
Kwa sababu si alikuwa kutokea Sunday school.
Ai. So lakini one ameapa ya kwamba hata yarudia makosa na amesema alifanya na hata yarudia. So unajua mwanamke akiomba msamaha asi mwanaume lazima urudishe roho.
Yes.
Sasa hata kama najua uchungu wenye ulikuwa nayo na najua pia hiyo message face imekuja ati hi pastor mgongo imondo hizo.
Yeye ndiye alimuita.
Yeye ndiye alimuita.
I hope umeelewa hiyo yote, si ndio?
Okay, mimi nimeelewa. In short, mimi haja yangu tu ilikuwa aniitikie kuitika, aitikie kubadilisha mambo ya kanisa.
Yes. Kanisa. Hiyo tu pekee ndio ilikuwa inataka sana sana, si ndio?
Hiyo tu. Na kama ameitikia hiyo, sina budi kumsamehe mimi kwa sababu nampenda.
Asante sana, nimeshukuru sana. So hiyo ndio unaamua tu kwamba akibadilisha kanisa uko tayari kumsamehe.
Niko tayari saa kabisa, tena si kesho na si asubuhi, ni saa hii, saa hii.
Sawa sawa.
Yeah.
Neno la Mungu, neno la Mungu kwa kila kanisa, si ndio? So Sophie, bwana wako amesema ako tayari kukusamehe kama tu utabadilisha kanisa, na nimeshukuru umekubali ya kwamba unaenda kubadilisha kanisa. Sawa sawa. So nataka tukienda kumaliza patanisho, naomba Sophie uweze kuambia bwanako maneno ya mwisho mazuri mazuri tukimalizia. Twende kazi.
Babe, nakupenda kuliko kitu chochote duniani. Na vitu zote nimekufanyia, I'll never do it again. And I'm so sorry. And I love you so much.
Eriko, umesikia? Roho imetulia.
Roho imetulia.
Roho iko sawa.
Kwa sawa kabisa.
Aya, we maneno ya mwisho, maneno matamu ambayo unasambia bibi yako tukimalizia ipatanisho.
Mwanzo kabla nimwambie hayo maneno matamu, mimi nampenda.
Unampenda. Unampenda kama nini?
Nampenda kuliko hata ile kuku yenye alipea pastor.
Ni ukweli.
Na kando na hayo, nimefurahi kwa sababu imefanya nione kweli kumbe ananipenda, ni wakati ameitikia kubadilisha kanisa.
Yes.
Na pia mimi nakuahidi hiyo isipotokea tena katikati ama hiyo uhusiano isipoendelea, ni kifo tu ndiyo itakuja kututenganisha.
Yes.
Love you so much.
Nimeshukuru sana Eriko. Nimeshukuru sana Sophie. Sawa sawa. So kuanzia leo ukitoka hapa, enda upaki vitu zako uende kwa bwanako kwa nyumba, si ndio? So ulikuwa umeenda, ulikuwa unakaa wapi kwanza?
Vitu ataendea siku ingine.
Kwa sisa kama kwa ndio yako ama kwa ango yako?
Ataendea vitu siku ingine.
Auntie yangu.
Kwa ndio yangu ndio ulikuwa unakaa. So ukitoka hapa saa hii usiku yake, si ndio?
Si kwa anti yako, ni kwa anti yake.
So ukitoka hapa 100% kuchukua nguo urudi kwa bwanako, si ndio? Sai sai, si ndio? So Eriko, bibi yako amekubali kurudiana wewe, kusumemsamehe. Sawa sawa.
Mimi nimemsamehe, na hata nguo ataendea siku ingine.
Hata mwende saa hii mwende home.
Tunaenda home. Wewe unaona alama venye sufuria zimenichoma.
Ni ukweli, ni ukweli.
Hawezi enda.
Nimeshukuru sana kuja kwa show na nimeshukuru sana kumaliza vyema hii patanisho, na najua mtaishi maisha mema. Mtumishe ndoa yenu, uaminifu ni kitu muhimu. Sawa sawa. Kuwa mkweli, uvumilie kwa ndoa, in case of anything vumilie. Sawa sawa. Kuwa mwaminifu na ndoa yenu itadumu milele. Sawa sawa. Nimeshukuru sana Eriko kwa show yetu. Nimeshukuru sana.
Asante. Hata sisi pia tumeshukuru kwa kazi yenye unafanya.
Yes. Asante sana.
Tunajua wakati mwingine unapitia changamoto mingi, na hata siku ile uliona vile nilikuwa juu nikafikiria tofauti kidogo, lakini pia tunakuombea Mungu akusaidie na asimamishe hii kazi yako ili usaidie na wengine pia.
Tunapitia miehe. Ni ukweli. Yes. Yes. Nimeshukuru sana Eriko.
Asante.
Sophie, nimeshukuru sana kwa kuja kwa show. Najua nimefurahia vile mmepatanishwa. Najua huwa mimi nafurahia watu wakipatanishwa pamoja, huwa mimi nafurahia. Sawa sawa. Nimefurahia sana. Tukimaliza show yetu, mtakuwa na maisha mema, si ndio?
Asante.
Tuende maisha mema. Simsalimiane kwa ajili ya kuonyesha upendo wa amani. Unajua wanasema upendo na amani, si ndio? Yeah.
Bana.
Salamu ndio muhimu, tuonyeshe kwamba umerudiana pamoja tukimaliza show yetu. Asante sana mpenzi mtazamaji, wakiendelea kusalimiana Eriko na bibi yake.
Si tumeenda.
Asante sana bwana Eriko. Kumbuka kwamba ndio tunamalizia patanisho yao. Ilikuwa ngumu sana tukianza, lakini angalau imekuwa sawa sasa ni mambo shwari ambao wamerudiana pamoja. Tunashukuru sana. Asante sana kwa mpenzi mtazamaji. Kumbuka kama uko na kitu na weka pale kwa comment section. Kumbuka kusubscribe, kushare na kulike. Tukikutana the next episode. Ni Mpole Patanisho Show. Tukutane time kama hii, masaa kama hii, au sio? Bye bye.